Moja kwa moja msikilizaji, tuweze kwenda katika neno la himizo, na neno la himizo hilo nataka kusoma kutoka kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 27. Nitasoma mstari wa kwanza, wa pili na kisha nitaruka pale. Yothamu alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala, akatawala katika Yerusalemu miaka 16, na jina la mamaye aliitwa Yerusha binti Sadoki. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyoyafanya Uzia babaye. Isipokuwa hakuingia hekaluni kwa Bwana, lakini watu walikuwa wakali kufanya maovu, msikilizaji. Kisha akapigana na mfalme wa Amoni akawashinda nguvu, msikilizaji. Na unaona pale mstari wa 6 anasema hivi: basi Yothamu akawa na nguvu kwa kuwa alitengeneza njia zake mbele za Bwana Mungu wake. Msikilizaji, hii ni hadithi ambayo tunasoma kuhusiana na Yothamu na ambaye alikuwa mwanawe Uzia. Kila mmoja anamfahamu mfalme Uzia, msikilizaji. Na huyu kijana alianza kutawala katika taifa la Yerusalemu miaka 16, na jina la na akawa kwamba alikuwa mchanga sana, msikilizaji. Na unaona pale mstari wa pili inatuambia akafanya yaliyo ya adili ama yaliyo mema machoni ma Bwana, sawasawa na yote aliyoyafanya Uzia baba yake. Kumaanisha alikuwa ameiga kutoka kwa babake na akaendeleza. Lakini kuna jambo moja hapa huyu kijana na mfalme Yothamu hakufanya, na kikasababisha nchi kuwa na uovu, kikasababisha watu kufanya vile wanavyotaka. Unasoma pale mstari wa pili, pati yake ya pili anasema isipokuwa hakuingia hekaluni mwa Bwana, lakini watu walikuwa wakali kufanya maovu. Msikilizaji, unapoangalia maisha ya huyu mfalme Yothamu, tunafananisha na maisha yetu wakati huu, utapata kwamba tuko na uhusiano na Mungu kwa wakati tunatafuta jambo kutoka kwake. Tuko na uhusiano na Mungu kwa sababu kuna jambo tunalolitaka, na unapata nyakati nyingi Mungu anapotubariki na anatupa kile ambacho tulikuwa tunataka, unapata hata siku ya Jumapili kuingia katika nyumba yake hakupatikani. Hiyo ndio siku unapata ya shughuli nyingi, hiyo ndio siku unapata ya kwenda meetings, hiyo ndio shughuli siku ambayo unapata ya kufanya mambo yako. Yaani unasahau kwenda katika nyumba ya Bwana, licha kwamba unaona kwamba unafanya yote sawa, unatuma sadaka ndio, unatuma fungu lako la kumi ndio, hata wakati kuna project pale kanisani unatuma hela za kufanya zile project. Haya ni mambo yanaonekana yakiwa sawa, lakini msikilizaji, cha muhimu nataka ushike ni kwamba huyu mfalme Yothamu isipokuwa hakuwa anaingia hekaluni mwa Bwana, lakini watu walikuwa wakali kufanya maovu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kiongozi aliyewaongoza hakuwaonyesha njia nzuri, hakutii kwenda hekaluni, hakutii sheria ya Mungu kwamba siku ya Sabato iwe takatifu na tuiheshimu, akapuuza. Na unaona msikilizaji, unapoendelea, Mungu alikuwa naye huyu kijana na alifanya mambo makuu na makubwa. Na pale mwisho inasema hivi, mstari wa 6, basi Yothamu akawa na nguvu kwa kuwa alizitengeza njia zake mbele za Bwana Mungu wake. Msikilizaji, nyakati nyingi utapata kwamba Mungu anatubariki na anatupa kazi, lakini tunapea kipao mbele kazi zetu, tunapea kipao mbele mambo na ambayo ni yetu. Msikilizaji, tunamsahau Mungu, na mambo yakianza kwenda segemnege tunaanza kujiuliza maswali. Lakini leo hii jibika msikilizaji, kwamba utakuwa na nguvu na mambo yako yatakuwa sawa kwa wakati utatengeneza njia zako mbele za Mungu, Mungu wako. Maana jana kuna jambo tuliangalia ushirika wa mwanadamu na Mungu wa karibu, uwepo wa Mungu. Unapotengeza njia zako na Mungu, unatembea katika uwepo wa Mungu, na kwenye uwepo wa Mungu na katika huduma ya Mungu kuna kuwepo na mwelekeo wa watu jinsi ya kupata suluhisho. Unaangalia Yothamu, watu walienda maovuni, maana hakuwa anaelekea hekaluni, na watu wakaingia katika ufisadi. Na unaona pale tunaona kwamba katika Zaburi 6:11 inasema, utatujulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Haya yote msikilizaji yanatokana na unapotengeza njia zako, na Mungu atakupea nguvu. Huyu Mungu atakujulisha njia ya uzima, mbele ya uso wako ziko furaha tele. Hautanung'unika, maana umezitengeza njia zako na Mungu. Na msikilizaji, kwenye uwepo wa Mungu utaongozwa na ukweli na neno lake. Kuna ufunuo, yaani Mungu anaendelea kujifunua kwako, na kila kuchanganyikiwa kunaondoka kwenye maisha yako msikilizaji. Na unapata ya kwamba unapompea Mungu kipao mbele, maana unakumbuka akisema ya kwamba mahala hazina yako ipo, hapo ndipo moyo wako upo. Kwa hivyo ukiwekeza hazina zako kwa Mungu, ukipea Mungu kipao mbele, itaonekana hazina yako itakuwa kwa Mungu na moyo wako utakuwa kwa Mungu, na hivyo njia zako zitaenda sawa na Mungu na utazitengeneza, na hapo ndipo Mungu atakupa nguvu, hapo ndipo Mungu atakufanikisha, hapo ndipo Mungu atafungua milango yako, hapo ndipo Mungu atakufanya uwe mkuu. Maana Yothamu alikuwa na nguvu alipozitengeza njia zake machoni mwake Mwenyezi Mungu. Tubarikiwe msikilizaji. Mungu na tusaidie kila mmoja wetu, tutengeze njia zetu na huyu Mungu, na ili tuweze kufanikiwa maishani. Barikiwa. Saa 11 kamili majira ya Afrika Mashariki.